Nitoe shime kwenu wajasiriamali. Wanasema kidogo kidogo hujaza kibaba, lakini wafanyabiashara wakubwa wote duniani wanazungumza kuwekeza fedha kwenye maeneo mengi mengi, sio kwenye eneo moja. Kwa hata ukipata kazi GGM bado upate kazi na maeneo mengine. Nakumbuka yule alikuwa si wa pili, siku hizi si ni wangapi, Warren Buffett yule alikuwa anasema sana kuwa uweke fedha kwenye vikapu vingi, usiweke kwenye kimoja. Hata panapo kuingizia 10,000 usingeiokota, hata panapo kuingizia 5,000 usingeiokota barabarani. Zote tuzipe uzito na kuchukua fursa hizo. Lakini pia nchi yetu na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anatamani ndoto ya Tanzania ya kupanda kwenye uchumi kutoka uchumi wa kati wa chini sasa kwenda uchumi wa kati wa juu na baadaye kuwa na uchumi wa juu kabisa ifikiwe. Lakini ndoto hiyo haitafikiwa kwa Watanzania wachache kuchangia uchumi wa nchi badala ya wengi. Sasa ili kufikia Watanzania wengi zaidi wachangie uchumi wa nchi, ndio haya ambayo wenzetu wamesema ngoja tushirikiane na serikali kuyafanya. Akiwa na mtu mmoja tu ana fedha mfukoni ni tofauti na akiwa watu 10 wana fedha mfukoni. Ile ile ya mtu mmoja wakigawana watu wengi, matokeo yake yanakuwa ni makubwa kuliko akiwa ni mtu mmoja. Lakini pia wakipata watu ambao labda ni wa nje, sio wa Tanzania au wanatoka hata nje ya mkoa, matokeo yake hayataonekana katika eneo husika, yataonekana nje ya eneo husika, kwa sababu walichokuwa nasema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa, watu wanavuna lakini wanawekeza kule alikotoka. Lakini tukipata sisi tutaona matokeo pia hata katika sura ya mji wetu wa Geita na mkoa wetu wa Geita.
Mradi huu unalenga kujenga uwezo wa wafanyabiashara ili kuwawezesha kushindana kikamilifu katika zabuni zinazotolewa katika mgodi wa dhahabu wa Geita. Mradi pia umekuwa na mwitikio mkubwa ambapo wafanyabiashara wamenufaika kwa njia za mafunzo na kuunganishwa na watoa huduma mbalimbali ili kuweza kuimarisha biashara zao na kulifikia soko la bidhaa zao. Vile vile mradi umewezesha upatikanaji wa mafunzo ambayo yalitolewa kwa awamu tano, ambapo awamu ya kwanza ilihusisha mafunzo ya usimamizi wa biashara yaliyotolewa kwa wafanyabiashara 365. Awamu ya pili ilihusisha mafunzo ya elimu ya nadharia kuhusu uundaji na umuhimu wa kongano za biashara ambayo pia yalihusisha wafanyabiashara 117. Awamu ya tatu ilikuwa ni mafunzo kwa vitendo ambayo yalitolewa na SIDO ambayo yalihusisha wajasiriamali 109 katika kuongeza thamani ya bidhaa zao. Awamu ya nne ilikuwa ni uundaji na uendelezaji wa kongano za biashara ambapo wajasiriamali 131 walishiriki katika mafunzo na kuunda kongano na kupewa mafunzo juu ya uendelezaji wa kongano hizo pamoja na kuhakikisha kwamba wana viongozi. Awamu ya tano ilikuwa ni mafunzo juu ya malezi ya biashara, yani mentorship, ambapo mafunzo haya yalilenga wajasiriamali wa kati na wadogo kuunganishwa na wajasiriamali wakubwa ili waweze kuwalea kibiashara na wao kupiga hatua zaidi. Idadi ya wajasiriamali walioshiriki katika mafunzo haya ilikuwa 101. Wafanyabiashara wakubwa walioshiriki kama mentors au walezi walikuwa 37.
Naitwa Betha Kasikana, mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Geita. Fursa ambazo zinatolewa na mgodi zinawatosheleza, lakini kwa kipindi cha mwaka jana, maana saa hizi tunaanza tena mfumo mpya wa kutoa fursa kwa wafanyabiashara ambazo zinatolewa na mgodi. Kwa kipindi cha mwaka jana, sio wafanyabiashara wote ambao walikuwa wamefanikiwa kushiriki katika fursa hizo. Hivyo malengo makuu ya mwaka huu ni kuwafanya wafanyabiashara wengi zaidi waweze kushiriki katika hizo fursa na wafaidike zaidi.
Okay, ni.
Fursa zinazotolewa hazitoshelezi kwa 100% kwa maana ya kwamba wafanyabiashara ni wengi na fursa zinatolewa chache, na ndio maana kwa mwaka huu tumelenga hasa walau asilimia kubwa ya wafanyabiashara waweze kunufaika na fursa hizi.
Unaweza ukaongeza ajira kwa watu wengine. Mfano mimi, tulianza tukiwa wakina mama wawili, lakini sasa hivi tumeshaajiri vijana 10 kwa ajili ya vibarua mbalimbali ambao wanatupelekea mzigo mgodini na wanaotusaidia labda kwenye intaneti kwa ajili ya kuandika ma invoice nini. Kwa hiyo tayari.